Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa kuna makala tumekutana nayo huko mtandaoni, na hii bwana inamuhusu bibie ZUCHU. Bwana ZUCHU bwana ameamua kutupa vijembe moja kwa moja kwenda kwa wadada ambao wanaoleta shobo kwa DIAMOND Platnumz, na kama unavyoelewa kwamba DIAMOND bwana ndiye mume wa bibie Zuhura.
Maybe together we
Kwa hiyo basi moja kwa moja ZUCHU bwana hataki kabisa masiara. Ni kwamba anachotaka yeye ni jambo moja tu. Amedondosha madongo kwenda kwa yule bidada ambaye baada ya kupewa busu na DIAMOND akaenda kuruka live TikTok na akaanza kuelezea hiyo situation. Sasa ZUCHU bwana alipata show hivi karibuni kule Mwanza, na on the stage ndipo sehemu ambayo anamalizanaga na wabaya wake, na hapo ndipo akadondosha madongo kwenda kwa yule binti ambaye aliweka wazi au alivujisha hiyo story kwamba DIAMOND bwana alimbusu katika party ya Jux wakati ZUCHU yuko Nairobi kule ana perform katika finali za kombe la CHAN. So kwa jinsi tu hapa ZUCHU wakati anaimba, kila mtu alikuwa ameshaelewa kwamba ZUCHU bwana hapa huu ujumbe ulikuwa unamuhusu nani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline to the maximum. Bwana unaambiwa kwamba wadau wamefurahi kweli kweli kuona vijembe vya ZUCHU vikiwa vinaelekezwa kwa wale warembo ambao wanaojipendekeza kwa DIAMOND Platnumz.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are
Ni kwamba ZUCHU anakuambia kwamba hana mambo mengi, na jinsi ambavyo wakati anaimba hiki kipande kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba ni kipande ambacho kinakwenda directly kwa yule mrembo ambaye alikuwa anadai kwamba yeye na DIAMOND wamekiss. Kwa hiyo ni kile kipande ambacho ZUCHU waga anaimba kwamba wechezewa ukimaliza kwenda hatuachani kisa ujinga, lakini kikukuta naye patachimbika. Lakini hapo ndipo ZUCHU akaongezea kwamba ngumi anaziweza siku hizi na mdomo pia anao. Umeona bwana?
Nimemshika pabaya.
Anakuambia kwamba huyo DIAMOND bila mimi hatoboi, nimemshika pabaya. Kwa hiyo hii ilikuwa ameongea directly kwamba huyo DIAMOND Platnumz bwana hatoboi bila ZUCHU, kwani yeye ZUCHU amemshika pabaya. Lakini pia vile vile ni kwamba haikuishia hapo, ni kwamba akamalizia ZUCHU kwa kusema kwamba wewe chezewa ukimaliza kwenda nenda kwa babako, na hatuachani kisa ujinga, ila nikikuta naye panachimbika.
Chezewa ukimaliza kwenda.
ZUCHU bwana, ZUCHU anakuambia kwamba na ngumi anaziweza, lakini pia vile vile akajazia kusema kwamba yani nikikuta naye patachimbika na ngumi naziweza, alafu akamalizia kusema kwamba na mdomo anao pia. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni vijembe hivyo vya bibie Zuhura kwenda kwa wale wadada ambao wanaoletaga shobo kwa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo wadau bwana wameruka nayo kama ilivyo. Kuna page hapo ameandika kwamba bwana kumeanza kuchangamka huku, mbona kama vile hivi ni vijembe kwenda kwa yule mrembo ambaye alitangaza kwamba amepigwa busu na DIAMOND Platnumz mbele za watu. Mambo hayo. Ambapo wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka hapa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ZUCHU amekifanya. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, mwanamke wa namna hii ndio mimi ninayemtaka, yani anakutetea hata ufanye nini, yupo na wewe. Umeona bwana, eh? Kuna mdau hapa amekuja kuandika hivyo, lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, habari ndio hiyo, nyie wenyewe pia mnachitiwa na kina Juma huko ambao hawana hata laki, lakini bado mmewang'ang'ania sembuse Simba, mtu mwenye sasampa, hebu mwacheni ZUCHU wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, huyu ni kiboko kabisa wa awamu hii, Mondi kapatikana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa mume wake mwenyewe cha wote atakuwa anajipigisha kelele hivi hivi kwenye majukwaa na Mondi anachiti kama kawaida, aende tu akamuulize Zari vizuri. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
We got a long ride.
Lakini pia kuna mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mnataka aache ndoa yake kisa michepuko, kwamba eti kisa mchepuko kajiposti, huo ni upuuzi.
I'm a fraction of myself.
Kuna mwingine anasema bwana, safi kabisa, mimi kwa kweli nampenda sana Zuhura. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hata Diamond mwenyewe pia akiwa anatongoza mtu alafu aseme we ZUCHU akijua, je Dai utasikia hata akijua atafanya nini sasa zaidi, atafanya nini zaidi ya kuwapiga tu vijembe stejini? Hawezi kuniacha yule, tumpe sapoti ZUCHU hadi moyo wake utakapochoka. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo, lakini pia vile vile comment ni nyingi. Kuna mwingine hapa na yeye pia amekuja kuandika ya kwake. Huyu ameandika kwamba bwana hana akili, kama wewe ni mke unajiamini, unahangaika na nini kupambana na watu kwenye mitandao? Na wenyewe pia wanafanya makusudi kukuumiza na kuwapa followers vile vile, unajidhalilisha. Endelea na maisha yako bwana, hatujatulia. Utampiga nani? Kuna mtu ameandika hivyo.
We're keeping focus on that.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hata waume zenu pia huko wako na vimada. Yeye sio mkamilifu, ni kwa sababu tu hawataki kujitapa. Hawataki kujitapa huko nje. Kuna mtu ameandika hivyo.
That's how I do.
Yeah, so at the end of the day ukiachana na hilo, kuna issue nyingine ambayo imetokea kule Mwanza wakati ZUCHU ana perform. Bwana ZUCHU amembadilikia moja kati ya mashabiki zake ambaye alikuwa amelewa akaanza kumshikashika bwana. ZUCHU hataki kushikwa, mambo ya kuanza kumshikashika magoti na nini, akambadilikia pale pale on the spot, which ni kitu kizuri bwana. Unajua bwana, sometime wakati mtu ana perform unashangaa mtu anaanza kumshikashika wakati huu ni mpenzi wa mtu, ni mke wa mtu, unaanza kumshikashika vipi? Unatakiwa ucheze kwa step, ucheze respectively, hata kama umelewa unatakiwa uwe unajitambua sometime. So ZUCHU bwana, hilo swala hakuliruhusu hata kidogo, na moja kwa moja akamchana yule jamaa kwamba wewe usinishike, ni kwamba pombe zako zitakuisha sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo ZUCHU hakupendezwa na kitendo cha kushikwa, ikabidi ambadilikie shabiki yake pale pale on the stage, which ni kitu kizuri, lakini ajua watu wengi sana nadhani hawajapenda hiyo, watakuwa wamemsema vibaya, lakini akiwa kama mwanamke lazima awe na msimamo na ame mind.
Usiniguse, usiniguse, pombe zitakuisha sasa hivi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba ZUCHU amemchana bwana kwamba usiniguse, pombe zitakuisha sasa hivi. Bwana, page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari.
If there is nothing there.
Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana ZUCHU amchimba mkwara shabiki yake aliyemshika goti. Mambo hayo.
That's how I do. We are gonna run.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.